Wazazi na walezi katika kitongoji cha Mchangani, kijiji cha Ihumilo, kata ya Nkome, halmashauri ya wilaya ya Geita, wakiwa na watoto wao wanafunzi wa shule ya msingi Ihumilo na Mwaloni, wameandamana wakibeba mabango yenye ujumbe mbalimbali hadi kwenye shule mpya ya Lubondo, wakiushinikiza uongozi kuifungua shule hiyo ili kuwaondolea adha watoto wao wa eneo hilo kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 3 kwenda shuleni. Wameazimia kuandamana kufuatia matukio ya mara kwa mara ya ajali barabarani ambayo imesababisha vifo, ambapo mwishoni mwa wiki iliyopita mwanafunzi Dennis Cleophas wa darasa la pili alifariki dunia baada ya kugongwa na pikipiki akitoka shuleni. Esther Sumira na taarifa zaidi.
Kufuatia maandamano hayo imesababisha zaidi ya wanafunzi 600 wa kitongoji hicho kutohudhuria masomo darasani na kuungana na wazazi wao katika maandamano yaliyoanzia kwenye kaya zao hadi shule ya msingi Lubondo na kupokelewa na viongozi mbalimbali ngazi ya kata.
Tumejenga shule tangu elfu kama walivyoeleza mwenyekiti wa kijiji. Sisi tunajitahidi kupiga hatua ya kustawisha maeneo yetu na watoto wetu ili huduma ziwe karibu nasi, lakini tunashangaa serikali ina kigugumizi gani?
Watoto wetu wanasoma umbali wa kutembea saa nzima, na ni watoto wa miaka 6, miaka 7, mita 3 kutoka hapa tulipo. Watoto wanapata ajali barabarani.
Shule hiyo ilianza kujengwa mwaka 2004 na sasa ina vyumba 4 vya madarasa, lakini wamedai wamekuwa wakiiomba serikali walau watoto wadogo wasome hapo, lakini juhudi hizo zimekuwa zikigonga mwamba.
Shule kila mwaka watu tunachangia hela kwamba shule ifanyaje ifunguliwe wanafunzi wasomee hapa, lakini imekuwa kikwazo. Kila mtu anapochangia hela yake kwamba mtoto wake asomee hapa, inashindikana, watoto wanapelekwa tena kule ambako mpaka leo hii tunapata mauti ambayo sio za kutarajia.
Lakini cha ajabu, mnapoita viongozi wetu wa ngazi ya juu kwamba mje sasa muangalie hatua tuliofikia, mturuhusu watoto wawepo hapa, wakikuta wanaambia bana, pigeni lipu madarasa na floor, watoto watakuja. Wakifika wanasema ongezeni madarasa mengine.
Lakini kwenye vyombo vya habari sisi tunaona wengine wanasomea hata kwenye mwembe. Lakini kwa nini shule hii madarasa 4 yakae hewa?
Baadhi ya watoto wakiwa wamefunga vitambaa vyeusi mkononi kuashiria maombolezo ya mwanafunzi mwenzao aliyefariki dunia kwa ajali, wameeleza adha wanayopata.
Sisi tunaomba shule yetu ifunguliwe, maana kuna umbali mkubwa kabisa kutoka huko Mchangani kwenda huko Nkome ni mbali kabisa.
Akizungumza na wananchi hao, kaimu mratibu elimu kata ya Nkome, baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi, aliwataka kutimiza baadhi ya vigezo ili shule hiyo ifunguliwe.
Mkamilishe hicho choo cha wanafunzi leo, mkamilishe hivi vyumba vya madarasa ambao ziwekwe, alafu mkamilishe choo cha walimu. Mimi kazi yangu ni kutoa walimu pale kuleta hapa kuja kufundisha hapa.
Baada ya kueleza vigezo hivyo, wananchi walianza kujitolea fedha za kukamilisha mapungufu yaliyojitokeza shuleni hapo ili wanafunzi waanze kusoma. Esther Sumira, Azam.